Wakati msimu wa utalii visiwani Zanzibar ukiendelea kushamiri mwaka 2019 ama high season kama ijulikanavyo kwa kimombo, na huku dhana ya utalii kwa wote ikionekana kupokelewa vyema, waongozaji wa wageni visiwani humo wameelezea dukuduku lao linalowakabili katika shughuli zao za kila siku. KtvTz Online tumezungumza na waongozaji wa wageni almaarufu tour guide katika maeneo ya Mji Mkongwe, tukitaka kuona ni nini hasa kilicho nyuma ya shughuli zao wanazozifanya za kuongoza wageni visiwani humu.
Tunapozungumza za Toga ni freelance tour guide, ni guide ambayo wa kujitegemea, hajaajiriwa pale popote. Sasa yeye anachangia $100 kila mwaka, anachangia membership, yani wanachama, ile ada ya wanachama ya kila mwaka. Alafu leo unakuja kumwambia lazima apate mgeni kutoka katika tourist, katika tour operators. Hii inakuwa ngumu kidogo, ndio challenge kubwa iliyokuwepo.
Kazi ambayo nataka kuifanya mimi kama mimi, lazima nao serikali wanufaike. Kwa hiyo hii ni changamoto, kwa sababu kwa mfano ukimpeleka katika kampuni mgeni anaweza akachajiwa pesa, baada ya kuchajiwa pesa, lakini wewe unaweza ukalipwa pesa ambayo haikukidhi kwa kiasi. Na changamoto kubwa ni katika swala zima la kukidhi pato. Kodi tunalipa kwa sababu huwezi kupata identity au hicho kitambulisho bila kulipa dola kadhaa kwa kila baada ya msimu kuisha wa utalii, lakini bado wanataka nyingine ni direct wapate kutoka kwako. Kwa hiyo changamoto itakayokuja sasa, matokeo yake ni vijana wengi watashindwa kufanya kazi ya utalii.
Zamani ilikuwa tunafanya kazi vizuri kwa usalama bila matatizo yote. Tunafanya kazi vizuri, unaona hatusumbuliwi, unaona tunafanya kazi vizuri. Kuna wazungu ambao wanaishi hapa, hizi kazi wanazifanya wao. Na wao wala hakamatwi, haambiwi kitu chochote. Ukimfuata huwezi kumkamata, ukimwambia mkamate yule au mkamate anamwacha. Anakuja na wageni 40, 50, anatia ngome kongwe, anatembeza town, anakuwa na local guide tu, kama ni mlinda anamlinda. Lakini local guide yeye hapati chochote kwake. Zaidi ya mzungu pesa zote kupata yeye. Yule guide ambaye anamfuata yeye ana kitambulisho, yeye hapati kitu. Lakini pesa zote anapata jamaa, sababu ndio wageni wake.
Tulikuwa sisi kama ni wale ma freelance guide walikuwa wanalipa dola 50 mara kwanza. Ikaja hapo hapo ikageuka tukaambiwa tunalipa dola 60. Tulishiriki na tukawa tunafanya hivyo, tumetoa dola 60. Lakini hapo hapo haikuchukua muda ikaja dola 100. Na tumetoa dola 100. Lakini sasa kuna kuwa na changamoto kwa maana za toga na kama commission. Umeona wale freelance ambao wako katika Zatoga au wanadini, hii ni NGO ambao hawashirikishi wale matua guide wanapotaka kupitisha maamuzi. Umeona fahamu kwa wakati mwingine, umenifahamu eh? Kwa mfano unaweza kusema kama swala uniform limekuja ni nzuri sana eh? Lakini masuala yote yamekuja kwa hafla kwa wakati mmoja kama hivyo ninavyokuambia eh? Imekuja kipindi ambacho hafla tu kama mshtukizio, unaambiwa bwana, sasa hivi safari hii dola 100.
Mtazamaji wa KtvTz Online, hiki ukisikiacho ni miongoni mwa changamoto katika idara ya watembezaji wa wageni visiwani humo. Matarajio yetu ni kuzungumza pia na wadau wengine wa utalii kuona wanazungumziaje changamoto hizi na nyinginezo zinazowakabili ama zinazoikabili sekta hii iliyo muhimu visiwani humo. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KtvTz Online. Hakika hii ni fahari yetu.